Yalikuwa adimu sana, yaani kiukweli tulikuwa tunasumbuka sana.
Nyakati za kiangazi hapa Igunga maji waga ni shida sana.
Haya ni maisha yaliyozoeleka hasa nyakati za kiangazi. Hitaji muhimu la msingi na la lazima linapotafutwa kama kito cha thamani chini ya makumi ya tani za mchanga. Mradi wa shilingi bilioni 605 wa kuyatoa maji ya Ziwa Victoria eneo la Solwa mkoani Shinyanga mpaka Itumba manispaa ya Tabora, ukinufaisha zaidi ya wakazi 1,200,000 katika vijiji 102 vya mkoa wa Shinyanga na Tabora, na maji ya uhakika kwa miji ya Nzega, Igunga, Isikizya ambao ni makao makuu ya wilaya ya Uyui na manispaa ya Tabora.
Magufuli, korosho, kahawa, pamba, ufuta, miogo.
Tunapozungumzia mji wa Nzega tayari nao sasa hivi wanaendelea kuunganishia wananchi majumbani, hivyo hivyo pia kwa mji wa Igunga. Kwa mji wa Tabora nao wanaanza kuwatambua wananchi ambao wanataka huduma hii majumbani kwa ajili ya kuwasambazia wananchi maji haya majumbani mwao. Kwa mradi huu kiufupi umeshaanza kutoa huduma kwenye maeneo yaliyolengwa.
Tenki kubwa kabisa lenye uwezo wa kujaza maji lita milioni 900. Hili ni daraja la pili katika yale madaraja mawili yanayopitisha bomba kubwa la maji lenye ukubwa wa mita 1 likiwa lina uwezo wa kusukuma maji kwa siku lita milioni 54. Linapita katika kijiji cha Ilagaja. Huu mto tunaambiwa unaitwa Mto Manonga. Hii ikiwa inamaanisha kwamba zile wilaya 4 za mkoa wa Tabora na manispaa yenyewe ya Tabora zinakuwa na uhakika wa kupata maji kwa saa 24 siku 7 za wiki.
Kabla ya hapo maji tulikuwa tunafuata kijiji cha Iselyaza kule mbali. Dumu moja la lita 20 tulikuwa tunauziwa shilingi 500. Kwa sasa tunauziwa shilingi 20 hapa kwenye mabomba. Kwa hiyo serikali imeturahisishia hiyo kazi.
Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mungu ambariki, ametusaidia sana kwa huu mradi, amuongezee maisha marefu. Kwa kweli tumenufaika sana.